Moi. Let's now move on, and police in Nyandarua North are continuing the search for a 35-year-old man believed to have drowned while on a swimming expedition at Karai Dam in Ndaragwa constituency. Stephen Wanderi Nderito is said to have gone missing on Thursday evening. A team of professional divers and rescue personnel from the National Youth Service and security officers are coordinating the retrieval efforts.
Wakati nilikuwa nakuja hapa kuangalia kazi venye inaendelea, wakaniambia kuna nguo ziko pale. Ikabidi mimi nichukue hatua, nikapigia inspector. Inspector akaniambia nipigie chief, nikapigia chief, walirespond kwa haraka, wakaja. Sasa tukakuta manguo pale, lakini kuna kijana wa area hii alikuwa hapa karibu akatuambia aliona huyo jamaa akiswimu hapa kwa damu.
Alikuwa ana swim. Sasa hatujui yako wapi. Tumeshinda huku kutoka jana hadi saa hii tuko huku.
They have combined effort. We are all here and they have come in numbers so that we can tolerate each other, we can give morale to each other, so that by the end of the day we get to rescue the person who drowned here and to make sure that we get a clear report of actually what happened.
Tumeita firefighters. Ni wakati tu kama county tumeweza kununua hii gari ya zimamoto na tukaweza kuchukua watu wa NYS ambao wanaendelea kutusaidia, na kwa dakika hii kazi inaendelea, anaendelea kusakwa kwa maji na tunahakika kuwa tutaweza kumpata, na pole sana kwa familia